Mtuka, unaweza kucheza hiyo ya Benny Hinn. Hiyo ni Israel. Yaani nione huyu, nikutane na yeye, alafu nibakie Ezekiel nikihubiri. Sasa unajua hapa nataka kuuliza nini? Where is Ezekiel? Ndio anaambiwa ni wewe. Hivyo ndivyo milango ilifunguliwa. Naenda Austria, naenda Tanzania, naenda kule kwingine. Kazi kuisha. Sikuwekelea mkono na wewe ubarikiwe. Oh. Wachana chakula bwana, wachana chakula, toa chakula. Toa chakula, hiyo haisaidii. Hivyo tu. Hata hiyo chakula hakukula. Na hata sisi hatukuikula. Meeting imeisha. Kilichomleta kutoka Amerika kuja Israel ilikuwa ni hiyo. Ni wewe. Wewe hivi ndivyo unatoshana. Na Bishop niambia Pastor Benny Hinn amefanya kazi yake. Tujipange turudi Kenya. Amen. Huyo dada ako hapo kando aliniambia tomorrow nenda uchukue visa yako. The same opportunity that I got is this opportunity that you've gotten. Na umealikwa kwa Abrahamic Star. Mimi ilibidi nitumie hekima nijue nimeitwa kwa ajili ya nini, ndio niache ibada. Mnakumbuka nikiwaambia Benny Hinn ako Kenya, ako Nyayo, siwezi kufanya crusade. Nilikuwa niende Tanzania nika cancel. Si ndio? Wewe umeandaa mikutano yako na mimi nimekuita hapa. Kaa hapo ukiuza muogo. Unafikiria sisi pia tumeuza muogo. Pastor Sarah ako wapi? Hayuko kwa nyumba. Mama, maliza uje hapa tuhubiri sisi wawili. Siku ile Benny Hinn alikuwa anasema tunahitaji $100,000. Wachungaji wote walikuwa Kenya. It was the same opportunity. Ni mtu ajue hapa ni Roho wa Mungu ameniita nibarikiwe. Wakati ambapo tutakuwa tunamtolea Mungu, it is the same opportunity. Wewe utakuwa unaangalia pesa, mimi siangalii pesa, ninaangalia roho. Nilipokuwa natoa hiyo sadaka nilikuwa naangalia roho, nataka nini? Unajua unaweza kuwa na pesa na wewe ni maskini, na unaweza kuwa na pesa na unaugua, na unaweza kuwa hauna pesa na wewe ni tajiri. This is the same Ezekiel. Sasa mwezi wa 5 Benny Hinn anakaa Amerika, niko Washington DC, the capital city, niko hapo. Naye atasoma kwa mtandao. Yule uliyemkumbatia Israel ako Washington DC. Yule alisumbuliwa na kupata visa ako Washington DC. Nini ilifanyika? Ni kupewa roho. Si ako na kipawa chake anaendelea, lakini si amerelease kitu. Bishop mwenyewe ameniambia, Bishop Pius Muiru akaniambia, my son Benny Hinn has done his part. Tujipange tunarudi Kenya. For 3 days alikuwa ananiambia, that is what brought Benny Hinn to Kenya. Mnaweza kuamini kwamba Bishop aliniambia Benny Hinn anakuja Kenya kwa ajili yako, na Benny Hinn alikuwa hajakuja Kenya. Nenda ulize Safaricom, uangalie vile tulikuwa tunaongea na Bishop, utaona anasema Benny Hinn anakuja Kenya kwa ajili yako, hiyo mkutano wa Nyayo ni yako. Saa hiyo hakuna pastor anataka kusikia mtu anaitwa Ezekiel. Ezekiel is a deep state criminal. Hata Nikiitwa Nyayo nauliza aliyenialika, rais anakuja hapo, wachungaji wenzangu waende huko, si watasema huyu ni criminal, hatuwezi kaa naye. Kaniambia, "Hapana pastor, we have arranged, come." Nikachukua ndege hapa, ninaenda kwa mkutano wa Benny Hinn, na nilikuwa niende Tanzania na nimecancel. Nimecancel crusade yangu ya Tanzania, nikasema siendi, mimi nakaa hapa. Juzi nimecancel mkutano wangu wa kuenda Nyeri, Dr. Owuor afanye mkutano. Wewe unafikiria mimi ni mjinga? Unajua shida yako ni kwamba unashindana. Mimi nimepakwa mafuta. Umepakwa mafuta. Mtu aliyepakwa mafuta si ana, tunaona. Kwa nini unatuambia umepakwa mafuta? Nyenyekea angalau upate hiyo mafuta tu. Dr. Owuor amenitangulia katika Injili, amesafiri mataifa hata mimi mengine sijui. Ametabiri unabii mingi imetimia. Mimi sijatabiri hata nusu ya unabii wake, hata robo. Oh, Pastor Ezekiel, you are a big pastor. Big to you. I know myself. I will never glorify myself mbele ya wale ambao wamenitangulia na wamenishinda by experience, wamenishinda na mafuta, wamenishinda na neema. Heri ninyenyekee, niitwe na Mungu na anikweze kwa wakati wake, aniinue kwa wakati wake. Kinachotuua kiburi. Umeombea mbuzi amepona, umeanza kufungua kibanda kingine, unaitwa super apostle doctor. Hey. Na umeombea mbuzi peke yake amepona. Sasa kila siku unatuwekea mbuzi akilia, me, niliombeanga hii imepona. Sababu hutaki kubali kwamba kuna watu Mungu ameweka roho ndani yao ili wachukue hiyo roho waweke ndani yako. Si ujifanye mjinga uchukue hiyo roho basi. Si ujifanye mjinga uchukue hiyo roho. Sasa mimi niliota ndoto Mungu ananitumia na wachungaji wakubwa, na sasa unatumika na nani? Na shida kubwa. Sisi wengine tulikuwa tunajaza Kasarani Stadium, lakini tuliposikia waliojaliwa neema wamefika kwetu, neema yetu tulizima sisi wenyewe ili tupokee neema iliyo juu kuliko yetu. Unasikia maneno ya hekima? Lakini tuliposikia walio na neema zaidi ya sisi wamekuja, tukasema na neema yetu isisikike, tusupport hii neema, maana ukisupport mwenye neema si ajabu akatema mate ya neema ikakuangukia. Sasa narudi kule nilikokuwako.